Haya haya, kama kawaida leo tuko mgahawani na tupo na ndugu yetu wanamwita Bugatti au anaitwa Manara. Hatuna muda wa kupoteza hapa, ngoja tuende kwenye pointi ilo tuleta hapa na ndugu yetu atuambie, je, ni kweli? Karibu mgahawani ndugu yangu.
Asante sana.
Leo mimi sitakuita Manara wala sitakuita Bugatti, bali nitakuita Maharage.
Maharage.
Maharage, kwa sababu uko mgahawani hapa.
Kwanza ukiita Bugatti unatakiwa umalizie Dila Boss.
Nadhani mumemsikia wenyewe anasema ukiita Bugatti unamalizia Dila Boss. Kwa hiyo tunaweza tukasema Maharage.
Dila Boss.
Na sasa Dila Boss Maharage, kuna kitu kidogo hapa nataka nikusikilizishe kidogo kabla hatujaendelea.
Hatuwezi kuachana leo, umenishtukiza.
Nadhani umesikia mwenyewe, si maneno yangu, ni maneno ya kale kadogo kadogo ambacho kalikuwa sekretari, lakini ukaamua kukafanya kawe mke. Eti kama kalivyosema kwamba wewe ni mzee wa alafu chali, kwamba huendelei tena, ukichofika mara moja tu ukananilii, basi mchezo unakuwa hauendelei. Watu wa mgahawani wanataka kujua, je, ni kweli hayo?
Kwanza nikwambie kijana wa mgahawani, kawaida mimi nilivyo huwa sipendi sana kufikiria au kufuatisha maneno ya wasemaji semaji wa mitaani.
Naam.
Unajua, unapochukua maneno ya mtaani alafu ukiyaweka akilini na moyoni, I say yatakuchanganya na yatakustress sana. Mimi katika maisha yangu yani kujipa nafasi ya kujistress sana huwa sipendi. Sawa, hayo maneno ya watu wanazungumza kwa sababu mimi ni Bugatti, kwa sababu mimi ni Dila Boss, kwa sababu mimi ni Manara. Wacha wazungumze.
Na je, wanavyosema kwamba ukiangalia zile video zetu za blue zile za WYXZ kwamba unachokiona ndo unakitaka ukifanya hicho hicho. Kama labda mtu alikuwa anashikilia bomba, ukirudi nyumbani basi unataka wife naye ashikilie bomba na wewe ujitegeshe, kwamba unataka ukopi na kupesti, ndio kilichomfanya mwanadada aondoke. Una lipi la kuwaambia watu wa mgahawani, ndugu yangu Maharage Dila Boss?
Kwanza tuseme astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Kwa sababu moja. Hivi we mtangazaji, nikuulize swali moja. Wewe umeoa?
Hapana ndugu yangu, mimi kuna swala la kuoa sijabarikiwa bado, kwa sababu kuoa ni process. Maana wewe ndugu yangu una sifa, umeweka vitu
Aha. Sasa niwaambie, nikwambie kwa sababu siwezi kuyaweka mambo yangu hadharani ya ndani, sawa? Alafu pili, kumpa mtu faida sana ya watu kuzungumzia masuala ndani ya ndoa kuyatoa nje ya jamii ni kitu ambacho mimi sijafundishwa kwenye maisha yangu. Kwanza baba yangu na mama yangu hajanifundisha hivyo, alafu pili dini yangu hainiruhusu, tatu hata mimi mwenye akili yangu na moyo wangu, yani kwa kifupi kwamba mambo yangu ya ndani mimi siwezi kuyatoa nje hata siku moja. Siri yangu ya ndoa inanihusu mimi mwenyewe, alafu siri yangu ya maisha yangu inanihusu mwenyewe. Mtu akizungumzia mimi kipiga kimoja chali, sijui mtu akiniambia mimi kwa mke wangu simuandai, hiyo inawahusu wao wenyewe hiyo.
Kwa hiyo kumbe hapo tunaweza tukasema kuna ukweli wa asilimia nyingi, kwa sababu umezunguka zunguka muda mrefu hujanyoosha. Je, kwenye simu yako hizo video tunaweza tukaziona kidogo au tukawaonesha watu wa mgahawani, labda ni staili hipi ambayo wewe una asamani? Ndugu yangu, hilo limeniponyoka. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, hata YouTube watatufungia. Na je, nasikia kwamba wewe baba ni bondia pia, ndio maana hata yule wa kwanza aliondoka na wa pili akaondoka na huyu wa tatu anaachia ngazi, kwa sababu kuna swala la kuwadunda upo vizuri
Nikizungumzia swala la kupigana au kumpiga mtu au mkeo, kwanza kupiga ni sumu, lazima ulijue hilo, sawa?
kweli, najua.
Yani unajua muda mwingine mwili unakuwa na washawasha, kwa hiyo the way mtu anavyokuchukulia, anavyokufanya fanyia upumbavu. Binafsi mimi mtu ananiona kama mpumbavu mpumbavu, alafu anaona kama mjinga mjinga. Kwa hiyo mtu akinikosea kidogo lazima umwashewashe kidogo ili umkunekune ili akae sawa, akuheshimu. Mimi hapa Ukiacha mke, mimi ni baba. Ni baba na watoto na nalea nasomesha. Alafu mimi sisomeshi ndani ya nchi, nasomesha nje.
Haya ni maneno ya Dila Boss kutokana na hela anazozipata kule kwa wapinzani. Na vipi kuhusu wapinzani? Maana nasikia dogo anaachia ngazi, dogo ambaye ulimpambania na kumpa thamani kubwa ya mihela mingi, naona anaondoka. Vipi sasa katikati pale tutamweka nani? Maana dogo ndo anaenda kwenye
Dogo gani unamzungumzia wewe?
sasa hapo utasemaje ni dogo? Kwa sababu si ni dogo, kwani toto kwa Kiswahili kingine ni nini? Maana yake si ni dogo,
Ah, unamzungumzia yule nilomfunga kiatu siku ambayo namtambulisha kuingia pale
ndo huyo nayemsemea.
Kwenye hilo sina ruhusa la kulizungumza, unajua hilo, kwa heri.
Maharage ameondoka na chapati bado ziko nyingi. Je, mnataka tuendelee na maharage au tuishie hapa? Maana amesema katika hilo hana la kuzungumza. He, ni mgahawani leo tulikuwa na Maharage Dila Boss. Till next time.